Msongo wa mawazo, stress, ni hali ya kihisia inayotokana na changamoto mbalimbali za maisha, kazi, familia, fedha au afya. Ingawa dawa za hospitali zinaweza kusaidia, kuna njia nyingi za asili na kiakili zinazoweza kupunguza msongo bila kutumia dawa kabisa. Kabla hatujaendelea, ikiwa ni kwa mara ya kwanza unatazama video hii au ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ninakusihi kuungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Hii ni Suka TV. 1. Mazoezi ya mwili kila siku. Mazoezi huchochea uzalishaji wa endorphins, kemikali za furaha mwilini. Hata kutembea kwa dakika 30, yoga au kucheza muziki kunaweza kuleta utulivu wa haraka. Mazoezi ni tiba ya bure ya afya ya akili. 2. Meditation na kupumua kwa kina. Kutafakari na kupumua kwa utaratibu husaidia kupunguza kasi ya mawazo na kuleta utulivu wa ndani. Jaribu dakika 10 hadi 20 kila siku, hasa asubuhi au kabla ya kulala. 3. Kulala vizuri. Usingizi wa kutosha saa 7 hadi 8 kwa usiku huimarisha mfumo wa neva na kusaidia mwili kupona. Kukosa usingizi huongeza msongo maradufu. 4. Lishe bora ya vyakula vya kutuliza akili. Baadhi ya vyakula vina uwezo wa kupunguza msongo. Ndizi zina tryptophan inayosaidia uzalishaji wa serotonin, kemikali ya furaha. Chai ya chamomile hutuliza misuli na akili. Tangawizi na asali huondoa uchovu wa ubongo. 5. Kuandika mawazo, yani journaling. Kuandika hisia zako husaidia kuondoa uzito wa akili. Unaweza kugundua vichochezi vya msongo na kujifunza namna ya kuvikabili. 6. Kuwasiliana na watu wanaokuamini. Usikae kimya. Zungumza na rafiki, familia au mshauri. Majadiliano huondoa hofu na mashaka yaliyofichwa. 7. Kujifunza kukubali mambo yasiyobadilika. Badala ya kupambana na hali zisizoweza kubadilika, jifunze kuzikubali kwa utulivu. Kukubali ni hatua ya kwanza ya uponyaji wa kihisia. 8. Kufanya vitu unavyopenda. Hobi kama kusoma, kuchora, kupika au kusafiri husaidia akili kupumzika. Furaha ya ndani huondoa msongo bila dawa. 9. Kutafuta msaada wa kiroho. Kwa wengi, sala au kutafakari kiroho huleta amani ya moyo. Hii ni tiba ya ndani inayosaidia kuimarisha matumaini na utulivu. 10. Kupanga mipango na malengo yanayotekelezeka. Malengo yasiyofikika huongeza msongo. Weka malengo madogo madogo yanayopimika na yanayolingana na uwezo wako. Msongo wa mawazo si lazima utibiwe kwa dawa pekee. Kwa kutumia mbinu hizi za asili, kiakili na kijamii, unaweza kuishi maisha yenye utulivu, furaha na afya bora. Kumbuka, afya ya akili ni msingi wa maisha yenye mafanikio.